Bila shaka mtazamaji, kila siku wasema palipo na wazee hapaharibiki neno. Ukimwona mwana amsikiza mzee atafuta busara. Leo hii kwenye makala ya Shujaa wa Magharibi tunamwangazia mzee Francis Aliaro Mapesa katika wadi hii ya Musanda, tuweze kujua usemi wake ni upi, safari ya maisha yake, matukio moja kwa moja hadi tukio lingine, hadithi yake ya maisha ndiyo tunayoangazia leo hii kwenye Shujaa wa Magharibi weekend ya leo. Mimi ni WILLIEKHAEMBA. Hebu tuweze kumpata mzee. Kama hujamfahamu utamfahamu mzee, labda tu mtamfahamu huyo mzee Francis ni nani.
Huyu mzee Francis ni Mluhya, alizaliwa hapa hapa Emulembwa sublocation. Huyu mzee kazi yake ya kwanza kuanza kazi alianza mwaka wa 59 Kakamega Forest, Rondo Timber. Kama angali mchanga, alianza kazi na shati peke yake,
Shati moja pekee.
ndio ilikuwa nguo. Hapa chini tulikuwa na kitu inaitwa ihonera, si suruali.
Ikona rasa ndio nini?
Hii nguo ya chini
Umefunga tu. Kama kitambaa hivi umeifunga kiunoni.
ndio nilikuwa nayo kiunoni.
Sasa wewe unafanya kazi wakati hiyo ndio mavazi.
Kama ningali kijanga kabisa. Nikawacha kazi hiyo mwaka 50 nini, kawacha kazi mwaka 51 mwezi wa 8, nikaacha kutahiri mwaka 52, ndio niliingia Kiondoni. Nilipotoka hapo nilikaa zaidi bila kwenda nje. Niliondoka hapa mwaka wa 61 nikielekea Uganda. Uganda ndio nilifanya kazi mpaka 72, ndio nilirudi hapa. Nilikuwa nafanya kazi na newspaper, kazi ya magazeti. Niliandikwa hapo kama office messenger, baadaye nikafanya kazi kama accountant.
Unaweza kumbuka hilo gazeti lilikuwa linaitwaje
Nilikuwa nafanya na gazeti la Taifa Leo, Daily Nation na Nation Uganda, na Turamu, Maturama hii na magazeti ambayo ilikuwa inaitwa Time.
nchini Uganda?
Magazeti ya Uganda ilikuwa Uganda Argus, Taifa Mpya na Taifa ambayo walikuwa naita Mno. Au ni hiyo ni magazeti ya Uganda. Alafu niliuza magazeti ya nje ya Wahindi inaitwa Charia. Hiyo ilikuwa magazeti ya Wahindi.
Ni kitu gani kilifanya ukatoka Kenya kwenda kutafuta kazi Uganda?
Hapa Kenya kupata kazi ilikuwa ngumu na Uganda ilikuwa rahisi. Ndio nikaelekea huko kutafuta kazi na nikaipata.
Baada ya kutoka Uganda?
Nilikuja hapa nikaanza kukata miwa hapa Pukas. Nilikata miwa mpaka 73 mwezi wa 11 nikatoka. Nikaenda Kericho. Kericho nilienda nikafanya kazi ya hoteli, nikafanya miezi 5 na siku 18 nikawacha, nikarudi hapa.
Bado nakumbuka kwamba ilikuwa miezi 5 na siku 18. Ukarudi nyumbani.
Nikarudi hapa nyumbani. Niliporudi hapa nyumbani nikachukua kazi ya ukulima. Chaandikwa tena. Na mimi ninaisha lima, na pato ninalima.
Ni kilimo kipi unachoendelea nazo sasa?
Mimi kilimo ambaye ninalima, ninalima mahindi, wimbi Mchele wa kafu hapa pana wa mtoni, njuku na mioko.
Uko katika eneo ambalo watu labda wanashiriki kilimo cha miwa, mbona hujashiriki miwa?
Nilishiriki miwa, nataka nikuambie, niliposhiriki miwa nilitoka zero. Pesa ambaye ya miwa ilikuwa kama ni pesa ililaniwa. Hakumpa mimi mapato. Kilimo ambaye nalima hapa, wimbi, mchele, njuku na vitu vitokotoko, mahindi, mioko. Nilipanda hapa mioko mitaro kama 8. Nilipata shilingi 608,000 kwa hiyo mioko. Ndio ilifanya mimi nikajenga hii nyumba.
Na labda tuweze kufahamu kuhusu familia ya mzee.
Papa wangu.
Familia yako wewe mwenyewe. Familia yako, watoto wako na mke wako.
Niko na watoto 8, niko na bibi 2. Kwa watoto hao nilisomesha. Watoto wawili wako nje, mmoja sahi anajifunza kazi ya fitting. Mmoja nilimfundisha kazi ya auditing, anafanya mwenyewe, alijiandika. Basi mimi mwenyewe nilizaliwa 1939 mwezi wa Januari. Nilikuwa kukua kwangu kulikuwa kukua kwa upweke, maskini ya ajabu, sababu papa hakuwa na mbele na nyuma. Ni la maajabu, mimi nilipatika kusoma kumbaru ya kufundishwa tu na mtu ambaye alifundishwa. Mimi hakuenda shule, lakini najua kuandika na kusoma. Kiingereza naweza ongea kidogo. Basi mwaka wa 73 nilitoka hapa nikielekea Eldoret UG.
Mwaka wa 73.
Mwaka wa 73 nilikaa hichi, nikapata kazi kwa Rai Ply. Kwa Rai Ply naishafanya kazi miaka 11. Na la maajabu, kwa Rai Ply nilionja kifo mwaka wa 82.
Kuonja kifo unamaanisha nini?
Nilipata accident ya kifo. Nini green ilikatika kama na pepa miti huko juu kabisa, na miti hiyo ikaniangukia ni ikanifunja nikawa takataka. Wale walikuwa karibu waliambia mimi, walinitoa kwa miti hiyo saa 5 na dakika 15, wakaenda wakanitupa mochari. Na kweli walinitupa mochari kama hapo hivyo. Na nilikuwa na mwimbaji wangu wa kwaya anaitwa Frida Muboka kutoka Itaho, na nilikuwa na rafiki yangu Taita Sunamu kutoka Tiriki. Waliposikia mimi naisha kufa, walikaa tu kwa mochari kwa mlango hapo. Na ilipofika saa 6 nataka ya usiku, saa 6 ya usiku nataka 15, walikuwa naleta maiti. Nalipopika tu taa namna hii ndio aingize maiti, ndio nilistuka mimi.
Hadithi ya mzee. Tumefika pale ambapo sasa mzee amehusika kwenye ajali, amepelekwa katika hospitali, chumba cha kuhifadhi maiti, kwa dhana kwamba huyu tayari keshaondoka, kashaiaga dunia. Lakini kwa mwangaza akainuka. Ni makala Shujaa wa Magharibi, sehemu ya kwanza tu hii. Ninaye mzee Francis Aliaro Mapesa. Tukirejea kwenye sehemu ya pili, ananieleza zaidi, hasa baada ya taa kuwaka akaamka, kipi kiliendelea. Ni WILLIEKHAEMBA, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.